Salamu familia ya Mavuno, inapendeza sana kukuletea neno la Mungu leo popote pale unapotutazama. Tumekuwa tukipitia mfululizo unaoitwa Access Code, yani msimbo wa kiingilio. Na kufika sasa tumejifunza kwamba Mungu tayari ametubariki kwa kila baraka mbinguni kwa sababu tu sisi ni wake Kristo. Lakini ujinga wetu ama kutojua kwetu ni kwamba mara nyingi tunajikuta tunamuomba Mungu vitu ambavyo tayari ametupatia. Na tulijifunza kuwa sio lazima uombe kile ulicho nacho. Sio lazima uombe kile ulicho nacho. Badala yake tunahitaji kusitawisha mazoea ya kusoma na kuelewa neno la Mungu ambalo ndilo mwongozo wetu wa kujua baraka ambazo tayari tunazo. Na kisha wiki iliyopita tulijifunza kwamba moja wapo ya ngome kuu zaidi kufikia baraka zetu ambazo Mungu ameshatupatia ni tamaduni wa utendaji. Utamaduni wa utendaji ambao tulikulia na unaotuzunguka kila siku. Utamaduni wa utendaji huharibu jinsi tunavyohusiana na sisi wenyewe, tunavyohusiana na watu wengine na tunavyohusiana hata na Mungu. Lakini hapa ndipo tulianza kuelewa kwamba baraka za Mungu hazitegemei utendaji wetu, zinatokana na neema. Na tunapohama kutoka kwa utamaduni wa utendaji hadi utamaduni wa neema, tunajiweka sisi wenyewe kupokea baraka hizo na kuwa baraka kwa watu wengine. Leo nataka tuongelee kuhusu kupakua baraka zako, downloading your blessings. Sasa kwa kuwa tumejifunza kwamba Mungu tayari ametoa kila baraka mbinguni, na je, tunawezaje kuzipakua na kupokea hizi baraka? Ni ipi njia bora kuomba? Hiyo ndiyo hasa Paulo anaizungumzia katika aya ijayo ambayo tunaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso. Na anafanya maombi kwa ajili ya kanisa la Efeso ambayo hutufundisha baadhi ya masomo yenye nguvu kuhusu maombi na jinsi tunavyofaa kuomba. Ni maombi ambayo naamini yanaweza kuyasongeza maombi yako katika mwaka mpya hadi ngazi nyingine. Lakini zaidi ya hayo, naamini ni maombi ambayo yanaweza kubadilisha kabisa maisha yako kwenda mbele. Uko tayari kwa hii? Hebu tusome pamoja kitabu cha Waefeso sura ni ya kwanza aya ni ya 15 hadi 18. Kwa sababu hiyo, tangu niliposikia habari za imani yenu katika Bwana Yesu na upendo wenu kwa watu wote wa Mungu, sijaacha kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika maombi yangu, nazidi kumuomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mtukufu, awape ninyi roho wa hekima na ufunuo, ili mpate kumjua vizuri zaidi. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini ambalo aliwaitia, utajiri wa utukufu wake, urithi katika watu wake watakatifu, na uwezo wake mkuu usio na kifani kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Nguvu hizo ni sawa na nguvu kuu alizotumia alipomfufua Kristo kutoka kwa wafu na kumketisha kwenye mkono wake wa kuume katika makao ya mbinguni. Ikiwa unakumbuka, Paulo alianza barua hii kwa kuwakumbusha Wakristo hawa kuhusu nafasi yao ya kweli katika Kristo. Tayari walikuwa na kila baraka mbinguni. Walibarikiwa na kuchaguliwa tangu amani, predestined, kupitishwa, kusamehewa na kutiwa alama na Roho Mtakatifu. Na hayo yote kwa neema, hawakulifanyia kazi. Baada ya kusema haya yote, Paulo anatumia maneno haya, kwa sababu hii. Yaani kwa sababu baraka zote hizo ushazipata, ushapewa na haukuifanyia kazi. Kwa sababu hii, Kwa maneno mengine, kwa sababu vitu hivi tayari ni vyako katika Kristo, kwa sababu tayari umebarikiwa, na kwa sababu sio lazima upiganie au kufanyia kazi chochote kati ya vitu hivi. Hapa kuna mambo manne ambayo ninataka kukuombea. Sasa, ninaamini sala ya Paulo ni kielelezo bora kwa wafuasi wote wa Yesu Kristo. Swala la Paulo zinatufundisha sisi jinsi tunavyopaswa kuomba kama watu tayari wameshabarikiwa. Ninaamini kwamba kama vile maombi mengi makuu katika maandiko, maombi haya yaliwekwa hapa ili kutufundisha sisi jinsi ya kuomba. Ninaamini ni mfano mzuri wa aina ya maombi ambayo Mungu hujibu. Ndivyo tunavyopakua ama tunavyo download baraka zetu. Ninataka utambue mara moja kwamba kwa sala ya Paulo haitegemei kumwomba Mungu mambo ambayo bado hayaja ama bado yatakuja. Hapana, lakini badala yake ni kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo tayari yamekuja. Badala ya kuwashawishi ama kuwasihi Mungu awabariki, badala yake anasali kwamba Mungu awasaidie kuelewa baraka ambazo tayari wanazo. Hiyo ni tofauti kubwa zaidi. Tafadhali mwambie jirani yako ya kwamba kwa ajili yangu kwamba hakuna maombi ya kusihi tena. Ndio, hakuna maombi ya kusihi tena. Leo nataka nikufundishe dukuzi, hacks ambazo nne ambazo za maombi katika za maombi kutoka kwa Paulo ama kutoka kwa sala hili la Paulo. Mambo manne ambayo yatakusaidia kutoka kwa maombi ya kusihi hadi maombi ambayo yatakusaidia kupata baraka za ajabu ambazo Mungu anazo kwa ajili yako mwaka huu. Kwa maneno mengine, hapa kuna mambo manne ambayo unapaswa kujiombea mwaka huu. Je, uko tayari? Na inashangaza sana, samahani. Jambo la kwanza ambalo unafaa kuombea ama jinsi unafaa kuombea ni mtazamo, perspective. Katika mstari wa 17 na anasema hivi, nazidi kumwomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mtukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo ili mpate kumjua zaidi. Hekima na ufunuo. Paulo anaomba kwa ajili ya roho ya hekima na ufunuo. Hekima ni nini? Hekima ni matumizi ya kweli ya neno la Mungu. Practical application of God's word. Practical knowledge of God's word. Na katika maisha yetu, ufunuo ni ule ujuzi unaokuja kwetu kwa msaada wa Roho wa Mungu pekee. Kimsingi, anaomba kwamba kwa ajili ya ujuzi usio wa kawaida na matumizi yasiyo ya kawaida ya ujuzi huo. Kile ambacho hekima na ufunuo hufanya ni kwamba zinatusaidia kuona ukweli kutoka kwa mtazamo wa Mungu. Tunaanza kujiona jinsi Mungu anavyotuona. Tunaanza kuona hali yetu jinsi Mungu anavyoiona. Unaona, swala si kwamba tunahitaji nguvu zaidi ama baraka zaidi au rasilimali zaidi. Swala ni kwamba tunahitaji hekima kuelewa na kufikia kile ambacho tayari kinapatikana kwetu kwa sababu ya baraka za Mungu. Sio juu ya kujua ukweli au habari zaidi. Inahusu kuelewa moyo wa Mungu na kuona ulimwengu kupitia mtazamo wake Mungu. Kuona ulimwengu wetu kama Mungu anavyouona. Kujiona kama Mungu anavyotuona. Na hivyo mwaka huu, hali yoyote unayokutana nayo, badala ya kumsihi Mungu akusaidie, omba kupitia mtazamo, akupatie mtazamo wake. Badala ya kusali ili kupata nguvu, kumbuka tayari una nguvu za Mungu. Huhitaji kuziombea hizo nguvu tena. Unahitaji hekima ya kuelewa jinsi ya kuingia ndani ya nguvu hizo. Badala ya kuombea amani, Kwa sababu kumbuka, una amani katika Kristo. Biblia inasema kwamba amewapa amani kamili wale walio ndani ya Kristo. Muombe Mungu ufunuo huo ili kuona kupitia ama kuweza kupitia. Badala ya kuomba mwongozo, direction, kumbuka tu Mungu tayari amekuweka mahali ulipo akiwa na kusudi. Unahitaji tu hekima ili kuona mapenzi ya Mungu yakiwa wazi wazi kwako. Mwambie jirani yako kwa ajili yangu tena, hakuna maombi ya kusihi tena. Naam, hakuna maombi ya kusihi tena. Ni rahisi sana kuja kwenye maombi kila siku tukiwa na maombi yale yale, kana kwamba tunachopaswa kufanya ni kumsumbua Mungu vya kutosha kwa kuuliza jambo lile lile tena na tena hadi mwishowe hana chaguo ila kutupa tamaa yetu. Tunaomba maombi ya kusihi, Mungu niokoe na hali hii, au Mungu huoni niko katika taabu ama niko taabani, au Mungu tafadhali mponye mtu huyu. Lakini mwaka huu badala ya kuomba maombi ya kusihi, nataka uombe maombi ya mtazamo, perspective prayers. Omba badala yake, Mungu nionyeshe kwa nini umeniruhusu ama umeruhusu hali hii kuja kwangu. Mungu nionyeshe jinsi unavyoiona hali hii ya kichaa. Mungu nifundishe ama nifunulie jinsi unavyotaka niombe kuhusu mgogoro huu. Fungua macho yangu Bwana, nisaidie nimwone mwenzi wangu jinsi unavyomuona. Nisaidie nimwone mtoto wangu jinsi unavyomuona. Nisaidie kuona biashara yangu jinsi unavyoiona. Nisaidie kuona hali hii ya afya jinsi unavyoiona. Kuona mambo kwa mtazamo wa Mungu ni hila yenye nguvu zaidi. Ni jambo ambalo lina nguvu zaidi. Kufanya hivi tu kutabadilisha sana maisha yako ya maombi. Unaanza kujifunza kuomba jinsi Mungu anataka uombe kuhusu hali hiyo. Lakini Paulo ana jambo la pili. Na jambo la pili hili ni nini? Analotufundisha kuomba ni kusudi, purpose. Naomba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini, the hope, tumaini aliyowaitia. Paulo anaomba kwamba Waefeso wangeelewa tumaini la wito wao. Na hii inaelekeza kwenye ukweli kwamba Mungu alikuwa amewapangia kwa ajili ya wito mkubwa, kitu cha milele, kitu cha kudumu. Unaona, hakuna hata mtu mmoja wetu aliyeumbwa ili azaliwe na kwenda shule na kupata kazi na kuolewa na kisha kukufa. Tumeumbwa zaidi, tumeumbwa kwa zaidi. Unapoelewa kusudi lako, ndipo unaanza kuona kwamba baraka za Mungu kwako ni za kukusaidia kufikia kusudi hilo. Kabla ya kupata baraka, unahitaji kuelewa kusudi la baraka hilo ni nini. Na hivyo kipaumbele cha pili katika maombi kiwe kumwomba Mungu akufunulie kusudi lake katika hali yako. Ni nini kusudi lake kwako katika kampuni au biashara ambayo uko nayo hiyo? Kwa nini alikuweka hapo ulipo? Ni kusudi lake kwako katika, ni nini kusudi lake kwako katika hiyo ndoa ambayo uko ndani yake? Kwa nini aliiruhusu? Ni nini kusudi lake kwako katika hiyo familia aliyokuweka? Haupo kwa makosa, hauko hapo kwa bahati mbaya. Hata kama uko hapo kwa sababu ya kosa la mtu mmoja ama kosa lako ama la kosa la mtu mwingine, bado kuna kusudi ambalo limefanya uweze kukua pale. Na unapoelewa kusudi la Mungu kwako, unaacha kulalamika kuhusu hali hiyo ulio nayo na unaanza kuona kuwa ni nini hiyo unaweza kuwa sababu ama inaweza kuwa sababu ya Mungu kukuruhusu kuwa hapo. Katika Yohana sura ya 9, mwanafunzi walikutana na kipofu na kumuuliza Mungu ikiwa ni dhambi yake au dhambi ya wazazi wake ndiyo iliyosababisha upofu wake.
Lakini katika mstari wa 3, ona jinsi Yesu alivyojibu. Yesu alisema kwamba mtu huyu wala wazazi wake hawakutenda dhambi. Yesu alisema, lakini hii ilifanyika ili kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Tazama, Mungu alijua kwamba wakati mmoja katika maisha ya huyu mtu Yesu atakuwa ako pale na kutakuwa na hitaji la muujiza mkubwa ambao utaleta utukufu katika maisha ya Mungu. Upofu wake ulikuwa ili Mungu atukuzwe kupitia uponyaji wake. Labda alipata kuwa kipofu kwa kuchochwa ama kuguzwa macho, ama alipata kulemaa kabla ya kuzaliwa, ama alipata huo ulemavu wa macho akiwa mtu mkubwa, mtu alimgonga, alifanya chochote. Lakini kwa hayo yote, sababu ya mtu kuwa na upofu sio kusudi. Kusudi ilikuwa kwamba ili Mungu atukuzwe kupitia uponyaji wake. Kwa hivyo, ndio mwenzi wako anaweza kuwa ana masuala mazito, na ninakubali huo ni ukweli. Lakini je, hiyo inaweza kuwa kwa sababu yenyewe ya Mungu kukuleta katika maisha yake ili uweze kubadilisha hadithi ya familia yake? Je, unaweza kuwa wewe ndiwe ambaye Mungu alimuinua kumaliza ngome na kuanzisha sura mpya ya uhuru katika kizazi kijacho cha familia hiyo? Kuelewa kusudi lako ni ujanja wenye nguvu zaidi. Kabla ya kuwa mtendaji na mwenye hofu, maombi yako yanakuwa kuelewa kusudi yako kwa Mungu. Mkristo anayejua kusudi lao, Wakristo ambao anajua kusudi lao ni Mkristo asiyeweza kushindwa kamwe. Mwambie jirani yako kwa ajili yangu, hakuna maombi ya kusihi tena. Naam, hakuna maombi ya kusihi tena. Kitabu cha Waibrania kinatuambia kwamba Yesu aliweza kuvumilia magumu ya ajabu kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake, kwa sababu ya kusudi ambaye alikuwa nao. Alijua ni kwa nini Mungu alikuwa amemweka hapo. Unajua kwa nini Mungu alikuruhusu uwe katika hali hiyo? Ndiyo, ni maana hatuombei tu mtazamo wa Mungu pia bali tunaombea kujua kusudi letu. Yesu alipojua kusudi lake, alijua ni nini lilikuwa linahitajika. Na nataka ujue kwamba kuzimu kwote, shetani na watu wote, pepo zake zote ambao zilikuwa ziko pale, zilijaribu sana kuzuia ushindi wa Yesu Kristo pale msalabani. Na Yesu kwa sababu alijua kusudi la kwenda msalabani, alisema ataichukua, na alivumilia mateso, kupigwa, hata kifo. Lakini alielewa kwamba kupitia hilo kusudi la Mungu ilikuwa kwamba apate ushindi na ulimwengu wote uokolewe. Jambo la tatu ambalo Paulo anaomba kwamba Waefeso wangeanza kuijua ni kile kinaitwa cheo ama position. Paulo anaomba kwamba wangejua utajiri wa urithi wake wa utukufu ndani ya watu wake watakatifu. Unaona, kama Wakristo wote, Waefeso pia walikuwa wamefanywa kuwa watu wa familia ya Mungu. Na mtoto wa mfalme hahangaiki kama atapata chakula cha kukula au nguo za kuvaa au ada ya kulipa shule. Pole, hiyo nimeongeza hapo. Lakini mambo haya ni sehemu ya haki yao ya kuzaliwa. Yaani akiwa mtoto wa mfalme hata kuwa anadhania atafanyaje mambo haya, kwa sababu anajua kwamba baba yao ambaye ni mfalme tayari ameyashapangia maneno haya. Na sababu yao kufanya hivyo ni kwa sababu wanajua kwamba baba yao ni mfalme, na wafalme huwaandalia familia zao vitu kabla wao kuziomba. Wewe ni mtoto wa mfalme na ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo katika maombi yako mwaka huu, badala ya kuhangaika na kumsihi Mungu akupe neema, muombe akuonyeshe nafasi yako, your position katika Kristo. Sio tu maarifa ya kichwa, lakini kwa kuzama ndani ya ufahamu wako ili uielewe na uweze kuiishi. Maisha yanapokushinda au unapokabiliwa na changamoto, muombe Mungu akuonyeshe wewe ni nini ama ni nani hasa, akueleze wewe ni nani hasa katika Kristo na urithi ulio nao ndani yake. Kitu chenye nguvu hutokea ndani yako unapoanza kuelewa hali yako kama mtoto wa mfalme. Kama Yesu alivyosema katika Mathayo sura ya 6 aya 25. Kwa hiyo nawaambia, msisumbuke maishani mwenu, mle nini au mnywe nini, au miili yenu mvae nini. Je, maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Na baadaye katika mstari wa 31 hadi 32 anasema, msiwe na wasiwasi mkisema tutakula nini au tutavaa nini au karo italipwaje. Hiyo nimejiongezea hapo. Na Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji mambo haya. Mwambie jirani yako kwa ajili yangu, hakuna maombi ya kusihi tena. Acha kuoga, acha uoga. Muombe Mungu akufunulie wewe ni nani kwake. Je, ninamsaidia jirani yako? Ni wangapi wanajua maombi yao yatakuwa tofauti kwenda mbele baada ya kusikia maneno haya? Badala ya kusihi maombi ama maombi ya kusihi, tunaomba kwa mtazamo wa Mungu, tunaomba kujua kusudi letu, na tunaomba tukijua msimamo ama position, nafasi yetu. Kuna jambo moja la mwisho ambalo Paulo anawauliza ama anawaombea, nalo ni kujua nguvu, power, nguvu. Paulo anaomba kwamba waweze kujua uwezo mkuu usio na kifani kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Nguvu hizi ni sawa na nguvu kuu alizozitumia alipomfufua Kristo kutoka kwa wafu na kumketisha kwenye mkono wake wa kuume katika makao ya mbinguni. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba kama Wakristo tunapaswa kuomba na kumwomba Mungu afunue nguvu, atufunulie nguvu zinazoweza kupatikana kwetu. Nguvu hii ni kubwa sana, ni nguvu ile ambayo Mungu alitumia kumfufua Kristo. Tafakari hayo, kutoka kwa wafu na kumketisha mbinguni. Hiyo ni nguvu kubwa kubwa sana iliyoje. Je, unatambua kwamba shetani na malaika wote wa kuzimu walipinga jambo hilo kutokea? Walifanya kile wawezalo kulizuia, lakini nguvu za Mungu ambazo ziliweza kulitimiza jambo hili. Mtoto wa Mungu, wewe una uwezo huu na uwezo huu unapatikana kwako. Wewe ni kiumbe mwenye nguvu. Unahitaji kumwomba Mungu katika maombi yako akuonyeshe nguvu zako. Sasa, jambo hili la nguvu ni kubwa sana, kwamba hatutakuwa na wakati wa kulishughulikia leo. Na kwa hivyo nitawaacha mning'inie kwenye mwamba hapa. This will be a cliffhanger, lakini ndivyo tutakavyozungumzia wiki ijayo. Tunapohitimisha huu mfululizo, tafadhali shiriki ujumbe huu na wa leo na marafiki na uwaalike kuja kanisani nawe wiki ijayo. Natumai kwamba unaweza kuona muundo mbadala ama jambo lisilo la kawaida. Paulo haombi Mungu awape Waefeso nguvu zaidi au baraka zaidi. Anawafundisha kuomba kwa ajili ya mtazamo wa Mungu, God's perception, na kwamba Mungu awasaidie kujua kusudi lao, their purpose, nafasi yao na uwezo wao, their position and their power. Anamuomba Mungu afungue macho yao waone baraka za ajabu ambazo tayari ni zao katika Kristo. Mwambie jirani yako kwa mara nyingine tena ya mwisho, hakuna maombi ya kusihi tena. Naam, hakuna maombi ya kusihi tena. Kwa hivyo sasa hivi najua kwamba kwa ajili yetu sisi sote kuna mafanikio ambayo tunaombea mwaka huu, ambayo tuliingilia nayo katika maombi ya kufunga ya siku 21 ambayo inaendelea sasa hivi. Pengine unaomba Unaombea uponyaji, pengine unaombea kazi, pengine unaombea kufaulu katika mitihani yako, pengine unaombea mke au mume wako, unaombea watoto wako wafaulu. Lakini vipi ikiwa jambo ambalo umekuwa ukiombea Mungu tayari amekupa katika Kristo? Na namna gani ikiwa unachohitaji kwa kweli sio baraka zaidi, sio nguvu zaidi au kibali zaidi, bali ni hekima ya kutumia yale ambayo tayari amekuwekea ili kujua jinsi ya kuufikia. Ombi la Paulo kwa Waefeso kimsingi ni kwamba wangeamka na kuona ukweli wao. Mwambie jirani yako, amka, amka, ona ukweli wako. Na ni nani kwa ukweli wao, kuwa wao ni nani katika Kristo. Na hilo ndilo ombi langu kwako leo, kwamba ungeamka kwa baraka zako za kiroho, nguvu na matumaini ambayo tayari ni yako. Maombi sio kuhusu kuomba kwa ajili ya mambo ambayo ama ambavyo huwezi kuyapata. Ni kuhusu kuomba Mungu akufungue macho ili uweze kuona baraka za ajabu ambazo tayari amekupa. Kwa hivyo, maombi sio kumwomba Mungu nguvu zaidi ama baraka zaidi au mafanikio zaidi. Maombi ni juu ya kuomba hekima ya kuona na kuelewa kile ambacho tayari unacho katika Kristo. Tayari umebarikiwa, tayari umechaguliwa, tayari umepewa ufikiaji wa nguvu za Mungu. Swali sio Mungu utanipa zaidi. Swali ni Mungu utanisaidia kuelewa kile ambacho tayari ni changu. Ninapohitimisha ujumbe wa leo, ningependa tuombe maombi ya kuungama na katika ujinga wetu tumekuwa tukimuomba Mungu vitu ambavyo tayari tunavyo, lakini hiyo inaisha mwaka huu. Amina, amina. Sasa leo ningependa kutuongoza katika maombi ambayo ninayaomba yawe msingi wa maombi yetu kwenda mbele. Kabla hatujamuomba Mungu baraka, tumuombe Mungu afungue macho ya mioyo yetu ili tuweze kujua tumaini, urithi na uwezo mkuu usio na kifani unaopatikana kwetu katika Kristo. Huna haja ya kuomba kile ulicho nacho tayari. Unahitaji tu hekima kuitambua na kuielewa. Je, uko tayari kuomba maombi haya? Hasa tuombe pamoja. Wacha tuombe kwa sauti pamoja maombi yaliyo kwenye skrini yako. Tazama na tuombe. Haya, twende kazi. Baba mtukufu, asante kwa kuwa umetubariki zaidi ya mawazo yetu ya ajabu. Asante kwa kuwa umeachilia baraka hizi kwa ajili yetu katika ulingo wa mbinguni. Na hivyo leo Bwana, na kwenda mbele, tunaomba kwamba utujalie roho wa hekima na ufunuo ili tupate kukujua zaidi. Tupe mtazamo wako ili tuweze kuona mambo jinsi unavyoona. Twende pamoja. Fungua macho ya mioyo yetu ili tupate kujua tumaini ambalo umetuitia. Hakuna hata mmoja wetu aliye hapa tulipo kwa bahati mbaya. Una kusudi tukufu kwa kila mmoja wetu katika nyumba zetu, mahusiano yetu na sehemu zetu za kazi. Tusaidie kuelewa wito wako kwetu katika kila hali ambayo tunajikuta. Ninaomba pia kwamba utufumbue macho yetu kwa utajiri na urithi wako mtukufu katika watu wako ambao umeniita niwe mali yao. Nisaidie kujua nafasi yangu kama mtoto wako na urithi mtukufu ulio nao kwangu kama mteule wako. Ninapojua mimi ni nani, basi hakuna chochote katika ulimwengu huu kitakachoweza kunifafanua au kunifanya niogope. Na katika mchakato huo nisaidie kujua nguvu kubwa isiyo na kifani ambayo inapatikana kwangu na wale wanaokuamini. Sikuumbwa kuishi maisha ya kushindwa, bali kuwa zaidi ya mshindi ndani yako. Mwaka huu Bwana, Nataka kuacha maombi ya kusihi, nikiomba vitu ambavyo tayari umeniandalia. Sihitaji baraka zaidi. Nahitaji kuelewa baraka na uwezo wa ajabu ambao tayari umetupa katika Kristo. Ninataka kuwa na nguvu katika imani yangu, imara katika mahusiano yangu, na nguvu katika njia ninayoongoza na kuathiri wengine kwa ajili yako. Ninaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amina, amina. Mungu awabariki, tuonane wiki ijayo.